Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Niko katika mji wa Wasini nikiandamana na ndugu yangu Omi the Kids. Tuko hapa kwa minajili ya kuja kumtembelea kijana wetu ambaye kama tulivyoambiwa ni kuwa kuanzia azaliwe hali yake ndo hii mnaoiona. Kijana huyu alhamdulillahi, mama yake yuko tayari kumhudumikia kuanzia azaliwe na wala hilo halimtaabishi, lakini shida iko katika matumizi ya chakula chake na pempas zake. Tuambiwa ya kwamba kwa mwezi chakula chake ya kosti pamoja na pempas ya kosti shilingi 15,000. Kwa hivyo ikiwa tutapata mfadhili au wafadhili waweze kusimamia chakula chake kama hiki ambacho kwa mwezi ni shilingi 15,000 pamoja na wheelchair ambacho yeye hawezi kutembea, hawezi kuketi mtoto wetu huyu, lakini wakati anapokuwa ataka kulishwa ama ataka kuendeshwa haja au ataka kuogeshwa, basi hubidi ama humbidi mamake amweke kwenye wheelchair, lakini kama mnavyoona hana wheelchair ya kuweza kumfanyia mahitajio kama hayo. Kwa hivyo
Nashukuru kwa neema Mwenyezi Mungu mtoto kama huyu alionipa, na nashukuru naweza kumhudumia kiasi changu. Manake kwa kusema kweli mambo mengine wanataklifu kama hizo pampers, kusema na wheelchair, hasa wheelchair ndio dhiki zaidi kwangu, kwa sababu wheelchair ni ziwe mbili, moja ikiwa ile ishaanza kuharibika ndio aogeshewe ile ambayo ni mpya, at least wamweka naye akapumzika, apate mahali pa kukaa, maana saa zote huwa yuwalala, si mtu wa kukaa, ni mtu wa kulala saa zote, hawezi kukaa. Na isitoshe pia taklifu nyingine huwa kama ni mgonjwa nataka kwenda hospitali, kuanzia hapa mpaka nitakapokwenda hospitali. Maana iko dispensary hapa, lakini mara nyingi nikienda ni hivyo hivyo, atapa vidawa havitoshi, abidi sisi tuvuke twende Ukunda, twende Diani mpaka Mombasa, na saa nyingine twenda mbele zaidi, nishakwenda mpaka Kijabe na huko kidhiki kitaklifu, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa vile ni mtu amenipa na yeye naye akanipa usaidizi, nikasaidilika, nikafika kule nilikofika na akatibiwa, tukarudi hapa. Nashukuru alhamdulillah, na nashukuru pia neema yake Mungu alionipa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mliomsikia mama yetu zile challenge anazozipitia, na mimi mwenyewe nikipewa mtoto kama huyu kukaa naye wiki moja, kwangu mimi naona yenyewe ni mtihani, lakini kama Waswahili wanavyosema, ndovu hashindwi na pembe zake. Madhali huu ni mamake, hawezi kushindwa na hajachoka. Lakini kama mitihani anayopitia, challenge za kimaisha ni nyingi sana tunavyojua, na maisha sasa yamepanda. Hiyo mtu kutafuta riziki kwa siku moja tu shughuli, sikwambii tena ukiwa na matatizo kama haya. Na si matatizo kusema ni mtihani, maanake Allah anapompenda mja wake, idha ahabba Allahu qaumun ibtalahu, Mungu anapompenda mja wake humpa mitihani. Na mitihani sisi kama Waislamu tutaka tusaidiane, tuangaliane, manake haya anayopitia mama yetu sio madogo. Kwa hivyo ana challenge za Pampers, ana challenge za wheelchair, ana challenge za Weetabix, chakula chake, manake pia kula kwake anakula vitu solid, hawezi kutafuna. Na pia vile vile lazima awe na mfanyikazi amlipe kila mwezi, ambapo mfanyikazi amlipa shilingi 10,000 kwa mwezi ili kumsaidia kumbeba huyu mtoto kuvuka naye upande wa pili shimoni, labda akiwa mgonjwa. Na kama alivyosema, kuna siku alienda naye mpaka Kijabe, hawezi kwenda naye peke yake, lazima atafute msaidizi. Basi kuna haja kubwa na kuna umuhimu mkubwa sana wa mama yetu kupata support. Peke yake kusema ukweli hawezi, na taklif haram. Na yeye mwenyewe anajitahidi kivyake, biashara ndogo ndogo hapa na pale, akipata apate kumwangalia. Basi inshallah kwa kila anaitizama hii message, inshallah basi imfikie, na tujitahidi kivovote kusaidiana. Shukran wa jazakallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.